Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kupitia nafasi zote mtandao mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada NANDY pamoja na rafiki yake ambaye ni Gladness Kifaluka. Huyu dada bana, siku ya jana alikuwa na BABYSHOWER na ilikuwa ni bonge la party kweli kweli. NANDY alikuwepo pale na baadhi ya watu marafiki walikuwepo pale wakimfanyia party huyu dada, na watu wengi wa Tanzania kwenye comments wanakuja kusema kwamba jamani, mbona sasa hivi wanawake wanazaa yani kwa sababu hapa Gladness alijifungua hivi karibuni, tu, ni kama mtoto wake anaweza kuwa na mwaka moja na miezi kadhaa, lakini pia sasa hivi anataka kujifungua mtoto mwingine. Mtoto wake wa kwanza alikuwa mtoto wa kiume, lakini pia mtoto anayefuata ni mtoto wa kiume. Sasa watu wanajiuliza baada ya NANDY kwa posti, lakini pia kwa Gladness Kifaluka mwenyewe ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram, na kwa NANDY pia akaposti, na watu wasema kwamba jamani, mbona imekuwa siku hizi ni kama vile fashion sasa. Lakini pia unaambiwa kitaalam mwanamke ambaye kidogo afya yako hauna changamoto ya afya ya uzazi, ukishapata mtoto wa kwanza tu halafu ukakaa zile au ukasema tu kwamba labda nimemisi mume wangu nikutane naye, ndani ya muda mfupi tu, hata miezi 6 ile haijafika, unabeba mimba nyingine tena. Ndio kitu ambacho kilitokea kwa Diamond pamoja na Zari, ndio kitu ambacho kilitokea kwa Rich Mitindo pamoja na Wolper, ndio kitu ambacho kilitokea kwa Aunty Ezekiel, kwa Elizabeth Michael pamoja na Majizo, lakini pia imeenda kutokea kwa huyu ndugu yetu ambaye ni Gladness Kifaluka, lakini kwa Vanessa Mdee pia. Kwa hiyo unajikuta kama una changamoto ya uzazi utakuwa ni ile back to back, yani unatoa unaweka, unatoa unaweka, maana yake ni mtoto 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 mtoto. Sasa NANDY ameposti video kwenye page yake ya Instagram akimpongeza, akisema kwamba it's a baby boy, shogangu kalia sana ila ndo uzao wako baby. Gladness Kifaluka, kazi yangu nimemaliza leo na kupenda pia, usikose akasema kwamba usikose kuangalia, lakini anakuja kuzaa tena mtoto wa kiume, maanake mtoto wa kwanza wa kiume, lakini pia huyu ni wa kiume. Yeye alikuwa anatamani mtoto wa kike, lakini ndio hivyo. Unasikia kwamba wanasemaga mtu akizaa mwanaume sana anapinda mgongo uzeeni. Sasa sijui itakuwaje mwaya. Lakini hapa NANDY akaja akamsema kwamba jamani, hapo alipo kashapinda, sijui itakuwaje. Wasikwamba naamini analia kwa furaha. Nilitamani pia wa kike, niliposhika ujauzito wa tatu basi kila mtu aliniambia this time utamleta baby girl. Nikafurahi miezi 8 nikaenda kupima, dokta alivyoniambia ni wa kiume nililia sana, nikaendesha gari huku nalia njiani, nikasimamishwa na trafiki na ukweli gari ilikuwa na makosa, basi nikasimama, kilio kikaongezeka na hasira juu. Alipofika dirishani na kuniangalia, nikaanza kumwambia kwa hasira, afande, najua nina makosa ila kwa leo niache tu. Akashangaa, akazunguka mlango wa abiria akaingia na kuanza kunibembeleza akinitaka ninyamanze. Nilimweleza kwa nini nalia na hali niliyokuwa nayo, nikamwelezea hali, basi akaniambia nishukuru Mungu nisilie, kwani wapo ambao watafuta hata mtoto mmoja hawapati. Basi akaniambia anirudishe nyumbani aendeshe yeye kuhakikisha nafika salama, ila nikamwondoa hofu kuwa asijali nitafika salama. Basi nikaondoka. Nilitafakari maneno yake, nikajikuta siku ya pili na kwenda kwenye nyumba ya ibada kutubu na kutoa sadaka. Mwanangu ana miaka 8 sasa hivi, very handsome and aware some boy. Let's love what God gives us. Asema there is so many reasons in future. Kwa hiyo si sababu ya kulia kwa huyu dada. Kwa sababu wanawake naona wameshaamua kuzaa sasa. Wewe sijuzi tu umetoka reba, sasa hivi tayari na mtoto mwingine tena. Hongera mwaya. Lakini wasikwamba ukitaka wa kike mwambie ahakikishe anamchosha sana shemeji yetu hadi mbegu zisiwe na nguvu. Jamani maboys msilie, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mimi hapa maboys ni watatu, kila njia nimetumia, sijui kalenda sijui nini, lakini wapi nakuja kupata mtoto wa kiume tena. Wasikwamba jamani, wewe furahia kwa sababu Mungu amekubariki huyo mtoto. Wanasema kwamba mimba za matajiri zenyewe huwa hazilogwi, njoo kwetu sasa akina Apeche Alolo, ukiachia tu kidogo utayaona ya Musa.
Kwamba jamani, wengine wanalia kisa jinsia, wengine tunamwomba Mungu aweze kutupatia mtoto hata mmoja, ila kwa kweli maisha haya yanatofautiana kabisa. Tumbo lilichongoka chini ni boy siku zote, lililojaa kuanzia juu girl. Anasema kwamba mbona sasa hivi mastaa wameamua kuzaa kweli kweli, yani ni kushindana sasa, sio kuzaa huku jamani, ni kushindana kweli kweli. Anasema team boys usilie, utapata kama Allah atakuwa amekupangia. Mungu anakupa unachostahili na sio unachokitaka. Mimi nina boys watatu, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo amenibariki hivyo. Wa kwanza nilipata dume, wa pili dume, wa tatu nikajisemea hili litakuwa ni dume, na mimi nilitaka mdada. Ile kuambiwa kuwa ni wa kike nilipiga goti kumshukuru Mungu kwa kunipa Debora, mshikaji wangu, rafiki yangu, nakupenda sana binti yangu. Huo ndio ujinga wa kukufukuru sasa. Wapo ambao hawana kabisa. Mimi ndo maana haya mambo ya kuangalia kiumbe hakijatoka spendi, na Allah ni nusuru. Nina madume yangu hapa ya kutosha. Nasema alhamdulillah, mtoto wa kike au wa kiume wote ni watoto. Mungu amekuletea kama zawadi, kwa hiyo usipuuze wala kuumia. Allah amekuchagulia na furahia kupata mtoto. Kama uko single okay, wanasema kwamba jamani, nipe maua yangu na mimi pia. Je, Mungu nipe pesa nije kumfanyia shogangu kitu kama hiki alichomfanyia NANDY rafiki yake. Wanasema kwamba star this time mmeamua kweli kutuletea zawadi ya watoto. Wanasema kwamba NANDY kama Delin wa Avolikitok. Wanasema kwamba kile kitumbo kilichongoka, haha, baby boy na mstari wake, alafu mama naya kawa mzuri kweli kweli. Hivi huyu anasema kwamba jamani, ndo shida kuwa desperate sana. Kweli mambo haya, hongera mwaya kwa kweli. Huyu anasema kwamba hongera mwaya si kipenzi, rafiki wa NANDY. Huyu kweli rafiki yako kweli. Msije kutengana, nyie ni marafiki, mmetoka mbali sana. Hongereni sana. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me again.